Je, ni halali watu weusi kuliombea taifa la Israeli? Mimi ni Deogratus Festo Diof, Instagram Deofesto TZD. Niko na mwalimu wa neno la Mungu Isaya Bensoni Mwakilembe. Basi wakati huu sasa tunaweza tukaanza juu ya mada ya siku ya leo. Mwalimu, karibu sana sasa tuweze kuanza na dhani umenisikia namna ambavyo nimeanza kutambulisha mada yetu kwa siku ya leo.
Naam. Asante sana.
Je, ni halali watu weusi kuliombea taifa la Israeli? Maana watu wengi sana wamekuwa wakifanya hivyo. Je, wanafanya makosa hata wakiliombea ama wasipoliombea? Nini hasa ambacho huwa inaweza ikatokea pia? Karibu sana mwalimu.
Asante sana Bwana Diof, nashukuru sana kwa swali hili ambalo ni swali zuri.
Ndiyo. Naam.
Ninaomba nikope kidogo usemi wa Joshua Maponga. Huwa anasema kuwa tulipokuwa watoto wadogo tuliamini kila kitu. Lakini tumekuwa watu wazima sasa tunauliza kila kitu. Naomba nisome hapa kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 11. Wakorinto wa kwanza 13:11. Anasema, nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto. Yaani mtu, mimi sitaki tu kuwa kondoo wa Bwana, mtu ambaye wakufuata tu chochote ambacho kinatokea. Huwa tunauliza maswali. Unaona? Huwa tunajiuliza. Sawa, ni kutokana pia na malezi ambayo tunalelewa kiroho kama kiroho. Mimi baba mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. Jodevi ndio baba yangu kiroho. Kwa namna ambavyo tunalelewa, tumelelewa kwa namna ya kila kitu kuuliza. Umeona, sio kuletewa kitu useme unakubaliana nacho tu. No, ni kila kitu kuuliza kupata uhalali wake. Lakini mpendwa zaidi atakwambia wewe unapotea. Kwanza lazima tuweze kujiuliza. Ukisema Yesu ni njia, lazima tujue kwani swali lilikuwa ni nini? Amini, ukisema Yesu ni jibu, swali lilikuwa ni nini ili Yesu awe jibu?
Kuna process.
Ndio, yani Yesu ni jibu.
ifikie useme Yesu ni jibu.
Swali lilikuwa ni nini?
Yani kama ni jibu. Huku mwanzoni kuna kitu ambacho kimesababisha mpaka Yesu akawa jibu.
Akawa jibu.
Ndio.
Swali likawa namna hiyo. Lakini umeona kama swali uliloniuliza kwamba je, watu weusi kuiombea Israeli, je, ni makosa? Okay, tunajua watu wengi wanajua. Mfano ukisoma Zaburi ya 122 mstari wa 6 unasema utakieni Yerusalemu amani na wafanikiwe wakupendao. Umeona? Kwa hapo ndipo ambapo tumerudi sasa kuchukua hilo kwamba kumbe tutakuwa tunafanya nini? Tunaiombea nini? Tunaiombea Israeli. Na unaona watu wengine katika huduma zao wamekuwa na utaratibu, na hili linakuja baada ya kuwa umeona, niliuliza kitu kimoja katika video yangu mojawapo. Niliuliza kitu kimoja kwamba lazima tujiulize sisi watu weusi, je, tunapokaa tuko bize kuwaombea taifa teule la Mungu la Israeli, wakati huo huku tumefunga, maana kuna baadhi ya huduma zingine mpaka zimetenga siku maalum kwa ajili ya kuliombea nini? Taifa la Israeli. Je, tunapokuwa sisi tunaliombea taifa la Israeli, swali, wakati huo wao wa Israeli wanafanya nini? Utagundua wako kwenye teknolojia, utagundua wako wanatengeneza silaha za nyuklia za kujilinda wao. Umeona? Utagundua wako wanatengeneza, yani wako wana vitu vingi, wana produce vitu vingi sana. Lakini sisi huku Afrika tuko busy kuwaombea wale watu. Sasa nije hapa, ndio maana nikasema tukiwa watu wazima huwa tunauliza kila kitu, Bwana Diof. Nije hapa sasa. Umewahi kusikia huduma yoyote imetenga siku maalum ya kuiombea Kongo? Kwa sababu Kongo watu wanakufa.
Hapana.
Kumbuka Biblia inasema asiyewapenda wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Leo hii tumekuwa programmed kuwapenda watu wengine ili hali sisi wenyewe tunajidharau. Ili hali sisi wenyewe hatuwezi kujiombea sisi wenyewe. Je, ni siku gani? Kama zipo labda mimi sijawahi kuona, labda mtu hapa, hata hapa mtazamaji wetu wa IBM Channel anaweza akatuambia kwamba no, kuna huduma fulani uaga imetenga siku kuiombea tu Kongo, maana pale kuna machafuko, au kuiombea Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo hilo liko hivyo. Lakini Bwana Diofu, mimi sijakataa kuiombea Israeli. Israeli kama Israeli sijakataa kuiombea. Lakini swali, je, unayemuombea ni mtu sahihi?
Hapo ndio swali sasa mwalimu.
Ehe, kwa sababu mara kadha wa kadha umekuwa ukizungumza ama moja ya vitu ambavyo umekuwa ukivizungumza na kwamba unaombea taifa ambalo ni kweli jinsi ambavyo wanaombea kwa jinsi ambavyo wameamua kufanya hivyo kwamba tumeamua kuliombea taifa la Israeli kwa sababu ni taifa la Mungu. Sasa unamwombea mtu ambaye anakuwa ana mawazo mengine, tuseme kama kuna usagaji, ushoga na vitu vingine mbalimbali. Hii mwalimu, inakaje sasa?
Kwanza Bwana Diof, nitaka ujue kitu kimoja. Amani ya Mashariki ya Kati imepotea mara baada tu ya Waisraeli feki kuingia hapo hiyo Mashariki ya Kati. Ukumbuke aliyekuwa rais wa Misri mwaka 1956 anaitwa Gamal Abdel Nasser. Aliwahi kuwaambia Waisraeli hawa walioko sasa, aliwaambia ninyi nitawaonyesha, kwa sababu mlitoka hapa mkiwa weusi, mmerudi mkiwa wazungu. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo amani ya Mashariki ya Kati imepotea baada ya hawa
Hawa wahamiaji.
Ndio, hawa wahamiaji walowezi tunaita Jews au European settlers, walowezi, wazungu walowezi waliotokea kwa Khazarians, Ashkenaz. Umeona? Kwa sababu hawa asili yao ni Uturuki. Hawa ambao ndo hii sasa, Yes, Waisraeli wa sasa ambao sasa wakaanzisha kitu inaitwa Zion Movement au Zionist.
Waisraeli wa sasa. Ambao hawa wanaombewa.
Ndio, ambao wanaombewa.
Sasa.
Ambao hawa waliamua kudanganya ulimwengu kwa kuamua kucontrol mass media zote. Na hizo mass media ni kama vile BBC, CNN, DW, NBC, Voice of America, Twitter, Facebook, umeona, na mifumo mingine yote ya nini ya kifedha kama vile IMF, umeona, mifumo kama vile Federal Reserve and IMF, na kucontrol siasa za dunia kama vile UNO, Human Rights Center and USA, na kucontrol dini kupitia religious propaganda. Hilo ndio wakaanzisha kitu inaitwa Taifa Teule Project. Kwa sababu hawa walichukua zile historia za nani, za wa Ebrania wa zamani, wakaja wakazisoma. Walipozisoma wakazipenda, wao wakaamua kuziishi, wakaamua kuiishi ile historia wao kama wao. Lakini angalia mfano, Nabii Musa alikuwa ni mtu mweusi. Angalia Malkia wa Sheba alikuwa ni mtu mweusi. Wanapatikana hapa Sayuni, hapa Ethiopia, umeona. Lakini leo hii tunaona eti wazungu sasa ndo wamekuwa nini? Ndo wamekuwa wao ndio Wayahudi. Umeona? Kwa hiyo hii yote ni kudanganya ulimwengu. Ndio maana nasema, je, tunapowaombea, kwa sababu kuna huduma zingine mpaka huwa zinatoa sadaka kuenda Israel, kwenda kupeleka sadaka Israel. Lakini wakati huo tunavyowapelekea wao sadaka kule, je, swali langu liko hapa, wao wakati huo wanafanya kitu gani?
Swali la kujiuliza.
Swali la kujiuliza.
Ndio.
Sasa Bwana Diof, kwa kuwa vitabu vya dini havikuwa na picha ya Waisraeli, basi hawa Waisraeli wakaamua kuungana na Marekani kuanzisha yani kuamua kwa ajili ya kudanganya nini? Kwa ajili ya kudanganya ulimwengu. Umeona? Na wakaleta sasa dini huku, hasa Nigeria ndio lilikuwa lango kubwa. Wakaanza kuleta hizo dini, na hii miaka ilikuwa miaka 1883. Kuna mtu mmoja anaitwa G White na mme wake ndio hao walianza kunini. Kwa hiyo wakaanza na Nigeria ilikuwa ni mlango mkubwa sana wa kuingiza nini? Kuingiza hizi propaganda. Yaani wanatumia script kwa ajili ya manufaa yao wao wenyewe. Hatukatai, hatusemi Biblia ni ya uongo. No, Biblia ni ya ukweli na ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Lakini wenzetu hawa wao waliona fursa katika maneno ya Mungu.
Maana waligeuza.
Ndio maana wakaamua kufanyaje? Wakaamua kupitia hivi. Kwa hiyo unaona hawa sasa walichoanza, walianza mwaka wa 1883 walianza kuingia Nigeria. Na walivyoanza kuingia Nigeria, haya ukaja ikaja ikaja ikaenda ikaenda kuanzia miaka 1999 mpaka mwaka wa 2007 wakawa wanafandi movie za Nigeria kwa ajili ya kurekodi, na zile movie zikirekodiwa zinarekodiwa kuonyesha kuwa wa Nigeria ni wachawi, alafu ule uchawi unatoka kwa nini? Kwa njia ya maombezi. Kwa hiyo yote walikuwa wanafifisha ule uwezo wa dawa zetu za asili kuweza kutumia hizi dawa za asili, lakini wanafifisha ule utamaduni wa Mwafrika. Yes, pia wanadunisha ule yale majina ya Kiafrika kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hizi. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa wakaanza kutoa pesa nyingi kwa ajili ya kusapoti hiyo Taifa Teule Project ambayo sasa watu wakishakubali basi na wao inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo bwana Diof, Hii ni kitu ile tunayoita kwamba mental slavery au mental terrorism. Ndo maana hawautambui ili taifa tunaloliombea, hawautambui Ukristo wala Uislamu, ili taifa teule tunaloliombea.
Taifa la Israeli.
Lakini sema Afrika hatujui. Ndio maana mtu anakuwa yuko busy, hata anaweza kaanza kukupinga. Yaani hivi ninavyoongea hivi, mwingine ananiona mimi ni mpinga Kristo. Lakini nasema sawa. Na wao nimesoma ile Zaburi ya 122 mstari wa 6, anasema utakieni Yerusalemu amani. Swali langu ni je, tunaowatakia amani ni Waisraeli halisi au ni watu wengine? Sijui kama unanielewa bwana Bwana nini.
Vizuri, mwalimu.
Sasa Lengo la hawa sio kusambaza dini wala kujenga taifa teule, bali ni kufikia lengo la New World Order.
Nakupata, ndio.
New World Order ni Freemason, ndo lengo la hawa watu na utanielewa vizuri, maana mwingine umekuwa ukiwaombea, lakini unaona huyu mbona ndio mpinga Kristo amepotoka, wakati sisi tunawaombea nini Waisraeli ambao ni wateule. Umeona? Kwa hiyo wanatumia pesa nyingi sana Marekani kama Marekani wanatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kusapoti nini? Kwa ajili ya kuisapoti Israeli. Mtu mmoja alikuwa ananiambia, "Oh, unaona hata Marekani wanaitambua Israeli, ndio maana Marekani ni superpower in the world." Nikamuuliza jambo moja, Marekani umewahi kusikia lini wana siku ya kufunga kuliombea taifa la Israeli? No, hawa Waisraeli walioko sasa wako kwenye mpango wa kutekeleza hiyo New World Order. Umeona? Yaani hizi nini za Freemason. Umeona? Sasa labda nianze sasa hapa kwa swali ulilokuwa umeliongea.
Karibu.
Uliwahi kujiuliza lini kwa nini taifa la Middle East kuruhusu ushoga na usagaji, na mwaka ambao waliruhusu ushoga na usagaji ulikuwa ni 1963? Hili ndio taifa tunaita taifa teule la Mungu. Kwa nini maadhimisho ya ushoga na usagaji duniani yanafanyika Jerusalem na Tel Aviv? Ukiingia Google utayaona haya mambo. Maana mwingine anaweza akaona kwamba oh, nini ndo taifa teule tunaloliombea. Kwa nini bunge lenye wabunge na mawaziri mashoga ni bunge la Israeli? Mkuu wa majeshi ya Israel Sharon Afek ni shoga wa kujitangaza. Kwa nini? Mtafute kwenye Google utamuona. Kwa nini waziri wa sheria na katiba wa Israeli Amir Ohana ni shoga wa kujitangaza, openly gay? Tafuta kwenye YouTube utaona. Waziri wa public affair wa Israeli ni shoga. Kwa nini? Ndo taifa teule hili tunalosema taifa teule hili. Sasa hii ndio ujue kwamba hii ni plani ya New World Order. USA kama USA au Marekani kama Marekani ni taifa la Freemason likiongozwa na Liberty. Liberty wanasema live free from 10 commandments of God. Umeona? Yani ndo maana hiyo ya nini ya Liberty. Ndio maana waambiwa Marekani kuna uhuru wa kuongea. Hii Freemason manake wajenzi huru, wajenzi huru kutoka kwenye zile amri ambazo Mungu ameziweka, ambazo Wakristo na Waislamu wote tunafuata hizo amri. Mkristo ukiambiwa usiibe, na Waislamu pia wanaambiwa usiibe. Mkristo ukiambiwa usizini, na Muislamu pia anaambiwa usizini. Mkristo akiambiwa usidanganye, hivyo usiabudu sanamu, na wao pia hivyo hivyo. Lakini hawa sasa hawa Marekani wanasapoti taifa la Israel kwa sababu mpango wao sio taifa teule, mpango wao ni kujenga New World Order. Ndio mpango wao. Sasa inawezekanaje sasa taifa la Freemason likalisaidia taifa teule? Yaani kifupi, inawezekanaje shetani akamsaidia Yesu kazi?
Haipo.
Inawezekanaje shetani akamsaidia Mungu kazi?
Sawa sawa. Da, haya mwalimu,
Naam.
Unavyoelezea hivyo nami napata mawazo fulani fulani hivi. Ina maana ya kwamba mwalimu,
Labda Labda kabla hujaendelea sana, Kwa kuwa asili ya hawa Wayahudi ni Zionist, walitokea Ulaya na walikuwa ni matajiri wenye jeuri, waliamua kuanzisha vita ya pili ya dunia.
ndio. Ndio. Wow.
Wao. Na hiyo vita ya pili ya dunia ilianzishwa na wao na kutengeneza myth ya Holocaust. Nafikiri watu wengi watakuwa wanajua myth ya Holocaust ya 6.5 million people au million Jews, ambayo kwa mujibu wa Red Cross Hitler aliua wapinzani wake walikuwa ni 230,000.
Ila sasa USA chini ya Truman wakaamua kutengeneza hoax na kuandika vitabu vya 6.5 milioni na kadhalika na kusambazwa na kupelekea kwa propaganda ya antisemitism ambayo imekuwa ikitumika kuwafunga mdomo wanao expose evils za hawa walowezi, na wengi wamekuwa wakifungiwa hata akaunti zao. Kwa hiyo hii waliamua kutengeneza hii myth ya Holocaust kuhusiana na Wayahudi milioni 6.5 waliouawa, lakini kwa mujibu wa Red Cross, Red Cross wanasema Hitler aliua wapinzani wake 230,000. Sasa kwa mfano Mandela alisema, "We know too well that our independence is incomplete without the independence of Palestine." Huyo alikuwa ni Mandela, kwamba uhuru wetu haujakamilika kama uhuru wa Palestina haujapatikana. Kwa nini? Kwa sababu Mandela alikuwa anajua mchezo unaoendelea pale. Hata Mwalimu Nyerere alisimama na Palestina. Leo hii watu wakawa wanamlaumu Mwalimu Nyerere kwamba oh, unajua alienda kinyume na taifa teule la taifa gani hilo teule la Mungu?
Ina maana kwamba ndio maana aliwafukuza Waisraeli.
Ndio manake. Na Mwalimu Nyerere aliamua kumuunga mkono Yasir Arafat, lakini hasa kwa sababu Bwana Diof tumekuwa programmed na kikawaida hapa mimi sipingi watu kuishi au watu kuombea hilo taifa la Israeli, ila naumia kuona watu wabaya wanaotawala media ndo wanaotawala fikra zetu sisi, na sisi tunajiona kabisa kwa hivi ndivyo ilivyo, na kuleta haya mambo yao ya kishenzi ya New World Order. Umeona? Kwa hiyo sasa leo tunapoangalia hapa sasa haya mambo yote Bwana Diofu, nipende tu mimi kusema kwamba yatosha sasa. Kama ni kuomba, tunatakiwa tuwaombee ndugu zetu wa Afrika wenzetu.
Ina maana kwamba badala ya kuombea taifa ambalo linakuwa na malengo tofauti na ulimwengu, ni bora kuwaombea watu, yani ama kujiombea sisi kati ya taifa ambalo liko Afrika ambalo linateseka sana, ni bora kuliombea lenyewe.
Ndio.
Ndio tafsiri yako kwa jinsi ambavyo mimi nimesikiliza maongezi yako yote na jinsi ambavyo Israeli ilivyo na vitu vingine kadha wa kadha. Ina maana kwamba ni bora kuombea taifa ambalo linateseka.
Ndio. Na tunachokataa, hatukatai kuiombea Israeli. Lakini swali, je, unaiombea Israeli ni Waisraeli halisi? Au unaowaombea ni Waisraeli halisi? Kuna vitu baadhi ambavyo nataka uanze kuvielewa. Vichache tu wakati tunaendelea hapa. Waisraeli walikuwa ni watu gani? Ni wazungu, si ndio? Okay. Turudi kwenye Biblia. Biblia inasema hivi, kwa sababu zamani Misri ilikaliwa na watu weusi, haikukaliwa na Waarabu.
Ndio.
Nenda hata leo hii kenda kaangalie miili ya mafarao, kwa sababu wao walikuwa na teknolojia ya mummification, mummies hivyo nafikiri unajua ile kuweka, yani kuhifadhi mwili na ule mwili ukiuhifadhi basi unaweza ukakaa muda mrefu sana. Misri walikuwa na hiyo teknolojia, yani kuna mahali unajua ukienda ukichimba huko, ndo maana yale mapiramidi Misri, ambayo mapiramidi yale aliyejenga alikuwa ni mtaalamu injinia mmoja anaitwa Imhotep, ambapo hayo mapiramidi ukienda huku chini kabisa kuna eneo ukilikuta ukiweka mwili hauwezi ukaoza, kwa sababu wao zamani Misri waliamini mtu akifa atakuja kurudi tena, kwa hiyo inabidi wamtunze. Mtu alikuwa akifa, wanamtoa viungo vya ndani, wanamkausha vizuri, wanamweka hilo eneo. Kwa hiyo hiyo teknolojia ni ya Afrika. Na hao watu wako miaka elfu ngapi, sio 4,000, mpaka leo hii mafarao miili yao ipo, na miili ile ukiiangalia ni miili ya watu weusi. Kuna point nataka kuiongea. Biblia inasema hivi, wale ndugu zake na Yusufu walipoenda Misri walishindwa kumtambua Yusufu. Naomba upate point hapa. Walishindwa kumtambua nani? Yusufu. It means Yusufu amefanana na watu wa wapi? Wa Misri ambao walikuwa ni watu weusi. Maana ushahidi mpaka leo tunapoongea upo. Mafarao waliongoza Misri walikuwa ni watu weusi, Kwa sababu Misri ilikuwa hauwezi ukaongoza endapo haukuzaliwa kwenye mapaja ya mwanamke mweusi.
Watu weusi.
Kwa hiyo wale walipoenda walishindwa kumtambua ndugu yao. Sasa swali, unashindwaje kumtambua mzungu mwenzako katikati ya watu weusi? Hilo ni jambo la kufanyaje?
Sawa sawa.
Jambo la kujifikirisha hilo. Sawa. Lakini tuna mambo mengine mengi tu ambayo tunaweza tukayaangalia. Kwa hiyo sasa swali langu ni hili hapa. Anaye control media ndo anaye control future yako wewe. Kwa nini? Kwa sababu anaye control media ndio anaye control hatima yako ya kesho inakuwa namna gani. Ndio maana tunakiongea kama waves, mawimbi haya yana nguvu sana Ambayo mawimbi sasa, kuna kitu kinaitwa transmitter, inakuja kutransmit. Hata leo nikitaka niangalie TV hapa, manake ni kwamba hayo ni mawimbi ambayo yamekuwa transmitted yakaja hapa kwenye kioo, nikaanza kuangalia. Kwa hiyo anayekulisha taarifa ndio anayekucontrol wewe akili yako. Swala lingine, wasomaji wazuri wa Biblia wanaelewa namna ambavyo Kaisari alienda alivamia Israeli. Alivyoivamia Israeli, Waisraeli ndio wakatawanyika pale. Sawa? Okay. Inakaaje? Vita vimetokea Ulaya, vimekuja Mashariki ya Kati, alafu watu wa Mashariki ya Kati wanakimbia wanafuata vita Ulaya. Kwa nini wasikimbilie Afrika? Wao wanatoka hapo wanakimbilia wapi? Wanakimbilia Ulaya. Sijui kama unanipata vizuri Bwana Diof.
Nakupata vizuri mwalimu.
Kwa hiyo haya mambo ndio maana nikasema tulipokuwa wadogo tuliamini kila kitu. Lakini tumekuwa watu wazima tunauliza kila kitu. Kwamba je, hawa Wayahudi tunaowaombea leo kweli hawa ndio wenyewe? Eh? Leo hii ukienda Israeli, misikiti na makanisa vimegeuzwa kuwa makasino. Ukienda pale Israeli, ndio taifa teule hilo tunaloliombea hilo. Misikiti na hata kwanza kitu kingine hata hawatambui kama hata mnawaombea. Yaani ni watu fulani tu ambao walikuja wakaprogramu akili zetu kwa sasa tuliombee taifa teule. Swali langu ni hili, je, ndugu zako unawaombeaga? Je, weusi wenzako nchi zinazopitia katika shida na changamoto umetenga siku ya kuwaombea? No, lakini tumefundishwa kuwa admire Wayahudi, tumefundishwa kuwakubali sana wazungu, tumefundishwa kuwakubali sana Wachina, tumefundishwa kuwakubali sana watu wengine, na tumefundishwa kujidharau sisi na kuidharau historia yetu sisi. Kwa sababu Myahudi wa kweli na Mwebrania wa kweli ni mtu mweusi. Yaani ndio historia inaeleza hivyo. Lakini mtu mwingine kwa sababu amekuwa brainwashed. Wenzetu walitumia nini? Walitumia maandiko. Waliona fursa katika maandiko. Takumbuka wakina John Hawkins, Sir John Hawkins alikuwa anaitwa mtumishi wa Mungu machoni pa watu, lakini alikuwa ni shetani wa kufa. Umeona, anayetesa watu miaka 1550 hapo. Anachukua watumwa, ndo alianzishaga biashara ya utumwa, kijana wa Queen Elizabeth wa kwanza wa Uingereza.
Mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu huyo machoni pa watu. Ana meli imeandikwa Jesus of Lubeck. Umeona, ambayo meli hiyo sasa ndo alikuwa anaitumia, yani akitaka kumuua mtu anachukua Biblia anaisoma, alafu ndo anamuua mtu. Huyo ni nani? Huyo ni Sir John Hawkins.
Anageuza.
Anageuza. Kwa wenzetu waliona fursa katika maandiko. Sasa ni wakati wetu sisi wa Afrika kuweza kuamka. Leo hii tunapingana wa Afrika kwa wa Afrika. Nikusomea andiko moja hapa zaidi.
Mwalimu, kwa ina maana kwamba sasa hivi wa Afrika ama kipindi hiki wa Afrika inabidi tuwe tunafanya jambo baada ya kulielewa.
Yes.
Si ndio?
Ndio. Sio kunini tu kulichukua tu. Dini Nilikuwa naongea hiki kitu hata kwenye video fulani kwamba dini ndio iliyotumika kutusababisha Waafrika tuwe hapa tulipo.
ndio.
Tumekwama kwa sababu ya dini. Albert Einstein aliwahi kuongea hivi, akasema hauwezi ukatumia njia ile ile iliyotumika kutengeneza tatizo kutatua tatizo. Huyo alikuwa ni Albert Einstein. Hatuwezi tukatumia dini kutatua matatizo wakati dini ndio ilitumika kuyatengeneza hayo matatizo. Ndio maana ukiniuliza mimi kama mwalimu wa neno la Mungu, nitakuambia ufalme wa Mungu ndio suluhu kwa matatizo haya yote tuliyo nayo. Na ufalme wa Mungu unakuwa established na mitume na manabii wa ukweli, sio wa uongo. Hiyo tu ndio itaweza. Lakini ukiongea dini kama dini ndio imetumika kutufanyaje? Kutuweka hapa mpaka hapa tulipo. Tumekwama ni kwa sababu ya dini ndio imetumika kufanyika hivyo. Naomba nisome mstari mmoja katika kitabu cha Waefeso 4:14. Anasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu. Si, kila upepo wa nini? Wa elimu kwa hila ya nani? Ya watu. Wazungu wanakuja kukaa huku na sisi kwa hila. Kuna wale wazungu wahuni, wale wazungu wabaya, ndio nawaongelea hapa. Maana sio wazungu wote ni wabaya.
Ndio.
Lakini kuna wale wazungu hapa anaposema tukichukuliwa na kila upepo wa elimu na hila ya watu kwa ujanja. Si unaona? Tukizifuata njia za udanganyifu.
Biblia ndio inaongea hivi. Kwa maana yake tunatakiwa tuwe makini sana. Ndio maana pale mwanzo nilianza kukusomea ile Wakorinto wasema, nilipokuwa mtoto niliact kama mtoto, lakini tangu sasa nimekuwa mtu mzima, mambo yote nafanya kama mtu mzima.
Mwalimu, ina maana ya kwamba kizazi hiki tunavyokuwa inabidi tuwe tuna uliza
kila kitu,
nini hiki, hiki ni nini, kwa nini tunafanya hiki? Sasa huoni kama kwa jinsi ambavyo mwalimu, dunia ilivyo, watu walivyo, wanaona kama vile wanakuwa wanamkufuru Mungu kwa jinsi ambavyo wanavyokuwa wanajipa mambo wao kama wao. Kwa mfano kama kwa Afrika hapa, Afrika hii inaamini, yani haijiamini yenyewe. Baadhi ya watu hawajiamini kama wanaweza, mpaka mtu kutoka nje ya Afrika ndio huwa wanamwamini sana.
Ndio sasa ndio hiyo tunaita nini? Miseducation.
Ndio. Sababu ukiangalia hata kwenye Biblia kuna maandiko ambayo yanakuwa yameandikwa, kweli yameandikwa, lakini sasa jinsi ya kufanya utafsiri ilikuwa ina maana gani hii? Yaani wanaiachia pale pale. Kama imesema hivyo ni hivyo hivyo.
Sasa si ndio pale pale utarudi sasa, mtu mwingine anakuambia hata Biblia imesema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, akimaanisha suruali. Swali Bwana Diofu, nikikupa suruali anayovaa mwanamke watu watasemaje?
Utakuwa shoga.
Watu watasemaje? Wewe sema vizuri watu watakavyosema. Si watasema amevaa suruali ya kike. Kwa maana yake ile ni nguo ya kike. Lakini tunaangalia hiyo, alafu okay sawa. Katika kuangalia hilo, hicho ulichokiongea kwamba lazima tuweze kujua kwamba liliandikwa katika mazingira gani. Je, wakati wanaandika hilo, wanawake kwanza lazima turudi kwenye historia.
Yes, kwenye historia.
tujue Wanawake walikuwa wanavaa nguo gani na wanaume walikuwa wanavaa nguo gani wakati huo. Je, suruali, unajua historia ya suruali imeanza mwaka gani? Suruali kama suruali kuja, yani imeanza mwaka gani? Kwa ni utafsiri, namna ya kutafsiri maandiko. Lakini mwingine ukimwambia hivyo atakwambia unatafsiri kimwili. Okay, unataka nitafsiri kiroho? Basi wewe nitafsirie kiroho, lakini unanipoteza. Kwa hiyo wanajifichiaga hapo kwamba usitafsiri kimwili maandiko. No, natakiwa nitafsiri namna ambavyo inatakiwa. Lazima tuweze kurudi kwenye historia, tuweze kujua.
Ndio.
Umeelewa? Biblia inaposema kwamba ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika nini? Ufalme wa Mungu.
Huo mstari mwalimu wamekuwa tuseme wamekuwa wakiutafsiri hivi kama ulivyoandikwa.
Sasa ni makosa. Ni makosa makubwa sana.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo Bwana Diofu, mimi niseme tu hivyo.
Sawa sawa.
Yes.
Okay, mtazamaji, bila shaka unapata kitu hapo juu ya namna ambavyo yatupasa tu tunajaribu kuhoji, kuuliza maswali na kuhoji majibu. Hii imekaaje? Hii imekaaje? Basi tuwe na uhakika na kile ambacho tunakifanya. Sasa mwalimu, nini kifanyike sasa kwa Afrika hasa, kwa sababu sisi tunazungumzia Waafrika ama ukuu wa Afrika. Nini kifanyike sasa kuanzia upande wa dini na vitu vingine ambavyo sisi kama sisi huwa hatuviamini pale tu ambapo vinaweza vikatatua matatizo yetu. Tunaamini watu wa nje ya Afrika. Nini kifanyike mwalimu?
Bwana Diofu, umeniuliza nini kifanyike. Kinachotakiwa kufanyika, mimi siku zote naongeaga. Unajua aliyekufunga hapa, huyo ndo amefunga kila kitu kwako. Nikupe mfano ule na utoaga, naomba niurudie tena kwa sababu najua tuna watazamaji wapya hapa, kwamba kiroboto yule mdudu kiroboto ana uwezo wa kuruka kutoka ardhini mpaka juu ya dari ya nyumba.
Yaani kutoka mpaka huku.
Yes.
Ndio.
Lakini ukimchukua yule kiroboto ukamweka kwenye glass, ukafunika ile glass juu, ataruka mara kadhaa pale, atagonga gonga ule mfuniko, alafu toa ule mfuniko, hataruka zaidi ya pale. Kwa nini? Kwa sababu akili yake itakuwa imeprogram kwamba hapa ndio nini? Ndio mwisho wangu, ndio kiwango changu cha kufanyaje, cha kuruka. Tatizo kubwa Bwana Diofu liko hapa kwenye akili. Angalia Wachina. Wachina wana kitu wanaitaga meditation kwenye zile yale matempo yao yale, si Shaolin temple si nini. Wakiwa wanafanya meditation, ana uwezo wa kuhama kutoka eneo moja akaenda eneo lingine. Anatumia nini? Akili. Unaambiwa kuna mtu anaweza akakaa hivi anafanya meditation siku 4. Wewe hapo nikikwambia ukae hata masaa 2 mwili utachoka. Lakini ni kwa nini anakaa siku 4? Kwa sababu akili yake ameichukua, ameihamishia kwenye ulimwengu mwingine. Ndio maana ule mwili pale inabidi utii tu. Kwa unakuwa umekaa pale. Na mimi nilikuwa nashangaa, yani meditation. Yaani mtu ana meditate siku 4.
Kwa hiyo hapa wazungu walicheza na hapa, walijua kabisa kimsingi wakiamua kupigana na watu weusi, wazungu hawawezi chochote. Kumbuka wakati Marekani inajikomboa kutoka kwenye mikono ya Waingereza, inataka kuwa taifa huru la kujitegemea, waliosababisha Marekani iweze kujikomboa ni watu weusi. Waliambiwa na wazungu kwamba twendeni tukapigane, tukishinda hii vita tutawapa uhuru fulani fulani, kwa sababu kipindi kile kulikuwa na ubaguzi, mtu mweusi hauwezi ukapanda gari la wazungu, kuna mitaa ya wazungu na mitaa ya watu weusi. Lakini Waafrika waliingia kwenye ile vita wakapigana na wakashinda. Kwa wazungu wanaelewa tukipigana na watu weusi hatutaweza, ila tufanyeje hapa?
Akili kwanza tuwafunge.
Yes. Ukishachukuliwa akili yako basi. Ndio maana leo kila mtu ni mzungu. Ndio maana leo mwambie mtu bwana, umezaa mtoto, hongera bwana, asante sana. Lakini mtoto si umpe jina la babu yako, anakuambia hili jina la mizimu hili. Nini? Lakini mwingine pia anaambiwa hii ngozi yako ni mbaya hii. Nenda chukua mkorogo bwana, yaani unajua ukiwa mweupe wewe ndio utapendeza. Kivipi? Tumefanyaje hapo? Kwa jambo la msingi bwana Diof ni kufunguka wapi? Hapa akili zetu. Na hata katika neno la Mungu. Maana hapa leo tulikuwa tunaongelea kuhusiana na kuiombea Islael.
Kweli kabisa hapo mwalimu. Tumefungwa kweli kweli.
Umeona? Hata katika neno la Mungu, kupitia neno la Mungu tumefungwa pia. Neno la Mungu halitakiwi litufunge. No, linatakiwa ili neno la Mungu ndio lituletee nuru, lakini matokeo yake tumefanyaje? Tumefungwa. Leo hii mzungu amekuja kutuambia sisi kwamba wewe okoka uende wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Ukifika mbinguni kule kuna barabara za dhahabu, kuna sijui mito ya namna gani. Lakini hii dhahabu iliyoko hapa ambayo Mungu amekupa wewe mtu mweusi, mzungu yeye anaitaka ipeleke Ulaya, ila wewe ya kwako ukaipate mbinguni. Na mtu yuko radhi kupigania utakatifu aende mbinguni akapate dhahabu ya mbinguni, anaachana na hii ya hapa. Na mtu huyu ukimwambia atakwambia dunia na vyote ni vitapita vyote.
Vitapita.
Sasa vitapitaje? Okay, mtu mmoja alisema kama vinapita basi sivipitie kwanza mkononi mwangu, alafu ndio viende huko vinakopitia huko. Je, ni kwa ajili ya wapagani?
Ndiyo.
Je, maisha mazuri, magari mazuri ni kwa ajili ya wapagani? No. Kama Biblia inasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana na sisi ni watu wake. Then unaniambia nini?
Ni jibu lepesi tu. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo leo hii tunapofika mahali bwana Diofu pa watu kuona hivyo au watu kufikia hapa tulipofikia ni kwa sababu ya nini? Ya akili zetu. Siku zote nakuambiaga hapa namna ambavyo Carter G. Woodson alisema kwamba unapodhibiti fikra za mtu hauna tena haja ya kufuatilia mienendo yake, kwa sababu fikra zake umeshazidhibiti. Unapomwambia mwanaume, unapomwonyesha mwanaume mlango ni huu hapa, hauna haja ya kuwa na wasiwasi juu yake. Kwa nini? Kwa sababu umeshamcontrol tayari. Kwa jambo la msingi tunatakiwa kwanza tufunguke kutoka hapa. Tuachane na elimu, kwa sababu wanaotubishia wengi ni wasomi wasiotumia akili. Sasa hivi tuachane na elimu uliyoipata darasani, tutumie akili. Nakumbuka, napenda kumtumia Albert Einstein. Aliulizwa akili ni nini? Alisema akili ni kile kinachobaki kichwani baada ya kuondoa yote uliyojifunza wapi? Shuleni, darasani. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja jana, ni fundi, anashona suti, ni fundi wa nguo. Alikuwa ananiambia kitu kimoja, nilisikitika sana. Yaani ilinisikitisha mno. Aliniambia kuna mama mmoja, yeye huyo fundi anamshoneaga nguo. Huyo mama amemsomesha mtoto wake, amempeleka mpaka nje kwenda kusoma. Na huyo mtoto wake ni degree holder, ni ana degree hizi mbili, lakini kazi hana. Kwa hiyo yule mama akaenda kumuomba yule fundi ili mtoto wake aende kujifunza pale cherehani Ujuzi.
ujuzi.
Imagine how much ametumia huyu mama kumsomesha huyu mtoto mpaka amempeleka nje, lakini leo anaenda kumuomba huyu jamaa yangu, yeye ni darasa la 7. Lakini yule jamaa pale anakuambia mimi hapa, yani mfano kama harusi zikitokea, wakija watu 10 tu wa kushona suti na milioni yangu hapa, na hiyo kazi naipiga wiki moja tu.
Asante.
Unaona? Kwa nini? Kwa sababu wale walituprogram kwa namna hiyo hiyo, miseducation. Mtu anasoma na kusoma na kusoma, mwisho wa siku katumia gharama nyingi na pesa nyingi, hamna kitu chochote.
Degree mbili.
Degree hizi mbili.
Umeelewa?
Sasa anakuja kukufundisha.
Yes. Alafu huyo jamaa akawa ananiambia na mdogo wake yeye amesoma mpaka chuo kikuu. Jamani, kusoma sio vibaya. Kusoma ni vizuri. Mimi naongelea kitu kingine.
Ina maana kwamba lakini usije ukaiacha akili yako.
Ehe. Akili ndo hasa, kwa sababu akili ndio ile Mungu amekupa, umezaliwa nayo.
Ina maana akili inabidi icontrol elimu.
Elimu, yes.
Ndio tafsiri yake sasa hapo.
Ndio. Sio elimu kuicontrol akili.
No. Sasa
Ukiruhusu elimu icontrol akili, ndo Afrika tumekwama sasa.
Hata maisha yako hayataenda vizuri.
Yes. Watu wanauliza mbona hawa ni wasomi lakini wanafanya vitu vya ajabu hawa viongozi wa Afrika? No, kwa sababu hawatumii akili. Ndio maana Magufuli alikuwa anatumia nini? Akili. Kumalizia, huyu rafiki yangu ananiambia ana mdogo wake amesoma mpaka chuo kikuu. Ametafuta kazi miaka hii Miwili.
miwili.
Ndio akapata kazi, na kazi yenyewe akawa analipwa shilingi laki 3.
tatu. Ametumia pesa ndefu sana.
Si umeona? Lakini huyu ambaye yeye ni darasa la saba, ambaye ni kaka mtu, yeye anakuambia mimi hapa watu wakija hapa, yani hiyo 300,000 mimi ni hela anatengeneza kwa wiki. Na ikikaa vizuri hata aweza akatengeneza hata 500,000 faida kwa wiki. Si unaweza ukaona huyu wa darasa la saba aliamua kutumia akili, lakini huyu mwingine akaamua kutumia elimu. Nimesema sisemi kwamba elimu ni mbaya, ila akili.
akili Icontrol elimu.
Yes.
Sawa sawa. Mtazamaji, mengi sana umepata kuyasikia kupitia IBM Channel, na nilikuwa na mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe, na tunafikia tamati sasa katika swala zima ambalo tulikuwa nalo kwa siku ya leo. Je, ni halali watu weusi kuliombea taifa la Israeli? Mimi ni Deogratias Festo Diof, Instagram Deofesto TZ, nyuma ya kamera Richard Shio, The Rich Voice. Asante na uwe na wakati mwema.